Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunafahamu siku ya jana ya tarehe 22 mwezi wa 11, basi ilikuwa ni siku muhimu sana ya malkia wa Bongo Flava, msanii Zuchu, kwani ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa ambapo ametimiza miaka yake 31, amezaliwa 1993. Sasa baada ya Zuchu kusherehekea sherehe yake ya birthday, watu wengi sana waliweza kualikwa katika ile tafsrija, ikiwemo wasanii wenzie ambao wanafanya nao kazi katika record label ya WCB Wasafi. Lakini kumbukwe wazi kuwa Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz kwa sasa hivi hawana mawasiliano mazuri baada tu ya Zuchu kutangaza kuachana na msanii Diamond Platnumz. Basi hata siku yake ya birthday siku ya jana, wasanii wengi sana walionekana kumposti kwenye peji zao za Instagram, lakini msanii Diamond Platnumz hakumposti kabisa msanii Zuchu. Sasa baada ya swala hilo kuweza kutokea asubuhi ya jana, basi maswali mengi sana yaliongelewa kwenye mitandao ya kijamii kuwa huenda msanii Diamond bado na Zuchu hawapo katika mawasiliano mazuri. Na tunafahamu hata kama umeachana na mtu labda kwenye mahusiano yako ya kimapenzi, kuna namna fulani ya kuwa marafiki, lakini pia kuendelea na maisha mengine kama binadamu. Sasa katika birthday party ya Zuchu siku ya jana, msanii Diamond Platnumz aliweza kuwashangaza sana watu wengi baada ya kuonekana kuhudhuria katika hiyo party ambayo ilifanyika pale nyumbani kwa Zuchu. Sasa wasanii wengi walihudhuria, lakini pia waandishi wa habari walikuwa ni wengi sana, na msanii Diamond ni kama vile alimfanyia surprise Zuchu, na Zuchu alionekana kushangazwa sana na ujio wa msanii Diamond, kwani tangu asubuhi aposti kuwa ni siku yake ya birthday, Diamond hakuonekana kureact kwa namna yoyote, labda kumuishi, lakini pia Diamond hakuposti kwenye peji yake ya aina yoyote ile kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kilichowashangaza watu wengi, msanii Diamond alifika katika hiyo party ya Zuchu siku yake ya birthday siku ya jana, na baada ya kufika basi kamera zilikuwa nyingi sana zikimuelekea msanii Diamond, waandishi wa habari wakihitaji msanii Diamond aongee kitu chochote kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Zuchu. Msanii Diamond alifunguka wazi na kuongea maneno machache sana na waandishi wa habari kuwa amehudhuria birthday ya Zuchu kama bosi wake tu na wala sio mpenzi wake. Sasa baada ya kusema hivyo, basi watu wengi sana wameweza kujithibitishia wazi kuwa penzi la Zuchu pamoja na Diamond basi limevunjika moja kwa moja. Sasa baada ya Diamond kusema kuwa amefika kwenye birthday ya party ya Zuchu kama bosi wake tu na wala sio mpenzi wake. Sasa ikafika mida ya zawadi bana, msanii Diamond kama tunavyomjua amekuwa ni msanii ambaye akihudhuria shughuli ya aina yeyote ya msanii mwenzake, basi zawadi ambazo huwa anazitoa msanii huyu zimekuwa za kifahari sana, lakini pia zinawakosha sana watu wengi, kwani Diamond amekuwa mtu ambaye sio mchoyo akiwa nacho. Sasa ikafika zamu ya Diamond kutoa zawadi yake au kuahidi zawadi yake ambayo anamzawadia Zuchu, na akasema kuwa kwa namna ambavyo ameishi na Zuchu muda mrefu takriban miaka 3 mpaka ikafikia mwisho wa mahusiano yao, basi hakuwahi kumzawadia zawadi hiyo zaidi tu ya Zuchu kuingia katika record label ya Wasafi, ndipo alimzawadia zawadi ya gari, lakini kwa sasa hivi ameamua tena kumzawadia zawadi ya gari baada tu ya kuachana kwao, lakini pia ni kama zawadi kwenye siku yake hiyo muhimu ya birthday party yake. Sasa msanii Diamond amemkabidhi Zuchu mbele ya waandishi wa habari, lakini pia mbele ya mastaa wengine ambao walihudhuria hiyo party ambayo Zuchu aliweza kuifanya, na alimkabidhi ufunguo, lakini pia dokumenti zote zinazohusisha hilo gari, na gari hilo unaambiwa ni aina ya BMW na thamani Ya gari hilo ambalo msanii Diamond ameweza kumzawadia Zuchu basi lina thamani ya zaidi milioni 300. Sasa watu wengi sana wameweza kushangaa kwani Diamond pamoja na Zuchu kwa sasa hivi hawana mahusiano ya kimapenzi. Sasa inakuwaje msanii Diamond anamzawadia zawadi kubwa kama hiyo msanii Zuchu, na huku wakiwa tayari wamekwisha achana kabisa kwenye mahusiano yao ya kimapenzi? Sasa baada ya zawadi hiyo kuweza kukabidhiwa kwa Zuchu, basi Diamond muda ambao alikuwa anaondoka nyumbani kwa Zuchu, basi waandishi wa habari walikuwa na maswali mengi sana kwa msanii Diamond kuwa ni kwa nini ameweza kumpa zawadi ya gari na sio zawadi ya kitu chochote, labda pesa. Msanii Diamond alifunguka na kusema kuwa Zuchu hata kama wameachana au hawana tena mahusiano ya kimapenzi, basi ni msanii wake ambaye yupo katika record label ya Wasafi, na hivyo basi yeye kama bosi wake ameona si vibaya kuweza kumzawadia zawadi ya gari. Na Zuchu alionekana kupokea kwa furaha na wala hakuonekana kama amekasirika na kitendo cha Diamond kumzawadia zawadi ya gari na kuondoka. Sasa hicho kitendo kimeweza kutushangaza sana, lakini pia comment zimekuwa ni nyingi sana baada ya tukio hilo la Diamond kumzawadia Zuchu gari na huku ingawa wakiwa wameachana. Sasa wengi pia tunafahamu kipindi ambacho Zuchu anaingia katika record label ya WCB Wasafi, basi aliweza kuzawadiwa zawadi ya gari na msanii Diamond Platnumz, na gari hiyo ilikuwa ni aina ya Toyota Vanguard. Sasa ukiangalia Zuchu amekuwa msanii wa kipekee sana, hata ukiangalia mapokezi yake ni tofauti na wasanii wengine. Na hebu kifuatilia kwa karibu kama msanii huyu D-Voice ambaye ametambulishwa ndani ya mwaka huu 2024, ametambulishwa kawaida sana na pati yake ilikuwa ni show tu ya kawaida, ingawa walihudhuria watu wengi sana mashuhuri ambao ni wakubwa, na ikiwemo wasanii wengi sana wakubwa, lakini hakuweza kuzawadiwa zawadi kama ya gari, bali yeye ameendelea tu kuwa msanii wa kawaida. Lakini Zuchu ukiangalia kama vile nyota yake inang'aa hivi, mara ya pili hii msanii Diamond Platnumz anamzawadia zawadi ya gari. Mara ya kwanza ilikuwa kipindi akiingia katika record label ya WCB Wasafi. Baada tu ya kutambulishwa kwake alikaa ndani ya miezi mitatu, Diamond Platnumz akamzawadia zawadi ya gari Toyota Vanguard mpya, na Zuchu alionekana sana kufurahishwa na kitendo hicho. Sasa hivi ni mara ya pili baada tu ya kuachana au wawili hao kuvunja penzi lao rasmi. Basi siku ya jana birthday party ya Zuchu hatukutegemea kabisa kumshuhudia msanii Diamond Platnumz anafika katika party hiyo ambayo Zuchu aliweza kuiandaa na kualika mastaa wengi sana wakubwa, ikiwemo wasanii ambao wapo katika record label ya WCB ikiwepo Mbosso Khan, Lavalava pamoja na D-Voice. Sasa Diamond alionekana kumsurprise sana Zuchu, lakini pia zawadi ambayo alimpatia ya gari basi limeweza kumshangaza pia, lakini pia furaha kubwa ya Zuchu ni kumuona msanii Diamond ameweka tofauti zao mbali na kusimama kama bosi wake na kumpatia zawadi siku yake ya birthday. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Diamond kuonesha kupuuzia kabisa bifu lake na Zuchu la kimapenzi na kubezi sana kwenye mambo ya kikazi zaidi mtu na bosi wake, na akaamua kumpatia zawadi hiyo ya gari? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.